Lakini wamesema vitongoji 1522 vinakwenda kupata umeme na vituo vya afya 63 na maeneo 336 yenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni kazi kubwa kidogo inakwenda kufanyika. Nchi yetu ni kubwa, tutamaliza mradi huu, bado malalamiko yatakuwepo, lakini kama tulivyosema hii ni fezi ya kwanza, tutakwenda fezi ya pili, tutakwenda mpaka tumalize. Kwa hiyo safari ni hatua. Umeona kwenye video mtendaji mkuu wa TANESCO anasema, na hii ni hatua katika hatua ambazo tulishaanza kupiga huko nyuma, na hii ni hatua ya kuongezea nguvu katika kupeleka umeme kwa watu. Lakini kama mlivyosikia, pesa yake nayo si haba, si kidogo ambayo inakwenda huko. Kwa ujumla miradi hii miwili inakwenda pamoja, kwani bila kuimarisha gridi ya taifa, juhudi kubwa zinazoendelea za kusambaza umeme vijijini hazitaweza kuzaa matunda. Nakumbuka tulipokwenda kuingiza Kigoma kwenye gridi, wiki tatu baadaye nikasoma katika mitandao, Rais amekuja kuzima majenereta, wametuungia umeme wa gridi, unakatika hovyo hovyo, bora hata wasingezima majenereta yetu. Nikasema oh, ndo sifa ya mwanadamu, twendeni. Lakini ni kweli kama tunakwenda kusambaza zaidi na hatuimarishi gridi, hatuupi nguvu umeme, hatufanyi kitu. Kwa hiyo tunakwenda sambamba, tunaimarisha gridi, lakini tunakwenda kusambaza umeme vijijini. Ndugu zangu, Waswahili wanasema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Na jambo lenyewe ni kwamba faida hizi nilizozitaja zilikuwa hazipatikani kwenye maeneo ya vijiji na ni lazima sasa zipatikane. Na kawaida ya maendeleo ni wivu. Miaka 10, 15, 20 nyuma, bungeni kulikuwa hakuna kilio kikubwa sana cha umeme. Sana ilikuwa maji. Maji, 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 maji. Mpaka tumefanyia kazi maji, tumefikia pazuri. Kwa hiyo sasa kila mbunge anajua na kwangu yanakuja, aidha mradi upo au upo kwenye budget au nini, tunakwenda kumaliza. Tumefika 80% si haba. Lakini kilio kikubwa sasa bungeni ni umeme. Na kawaida ya mwanadamu, ukiona umeme kijiji cha mwenzio unapata wivu. Ukiona wenzio wanachofanya kutumia umeme unapata wivu. Kwa hiyo maendeleo haya ukimwonyesha mmoja, wengine nao wanakuja juu kwa kasi. Kwa hiyo kilio hicho ndugu zangu tumekipokea. Tumekipokea na sisi tumejipanga vizuri kufanyia kazi hiyo swala la usambazaji wa umeme kwa Tanzania yote. Tunasema miradi itakapokamilika, hasa huo wa gridi, basi utakwenda kuongeza hata usalama kule vijijini. Wale chinja chinja vijijini wanaopenya kwenye vijumba vya wenzao usiku wakamsingizia mwenga, kata mapanga, ni kwa sababu kuna kiza hawaonekani. Lakini tukipeleka umeme kule, mataa yakiwepo ya mitaani yale, hakuna atakayethubutu kupenya na kwenda kufanya uovu. Kwa hiyo nchi itapata pia kuimarika kiusalama. Sasa niseme ni dhamira ya serikali kwamba tunadhamiria kufanikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa Watanzania wote mijini na vijijini kwa kuwapatia huduma bora. Si umeme peke yake, na huduma nyingine zote tunajitahidi kuelekea huko. Lakini katika huduma nyingine ambayo itakwenda kuwafikia kijijini ni huduma ya TEHAMA. Na kama tunavyojua TEHAMA inakuza maendeleo haraka haraka. Kwa hiyo tukipeleka umeme vijijini, TEHAMA ikiingia vijijini, sasa hivi wale wakurugenzi sijui madasi nani wanaoleta taarifa za uongo hazitakuwepo. Maana mifumo hii ya kuripoti itakwenda mpaka vijijini na tutakuwa tunaonana kwa kutumia mfumo wa TEHAMA. Kwa tunakwenda kuhamasisha maendeleo vijijini. Ndugu wananchi na ndugu zangu mliopo nami hapa, kama tulivyosema kwa upande wa REA, pamoja na mafanikio makubwa tuliyoyapata kupeleka umeme vijijini na vitongoji kidogo, bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Bado tunatakiwa kufanya kazi kubwa kupeleka umeme vitongojini.
Kwa sababu kati ya vitongoji 64,760 vilivyopo nchini ni vitongoji 28,424 ndio vimepata umeme, na hiyo ni asilimia 43.9. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana. Kwa wakati tunajisifia kwamba ikifika Disemba mwaka huu vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Manake nini? Manake umeme utakuwa umetua katika kila kijiji. Angalau nyumba chache, taasisi chache zitakuwa zinatumia umeme. Lakini kule kwa wananchi bado tuna kazi kubwa ya usambazaji umeme, uungaji umeme kwa wananchi na kusogeza kwenye vitongoji vyote. Kwa hiyo ndio kazi tunayokwenda kuifanya kwa nguvu sasa hivi. Ingawa hatutamaliza vyote, lakini kazi kubwa itafanyika kama mlivyosikia, mikoa ambayo itafaidika na vitongoji ambavyo vitafaidika. Wanasema kila safari huanza na hatua moja. Kwa nasi tumeanza na safari itaendelea. Nafahamu katika kufanya kazi hii tuna changamoto ya fedha. Tumeambiwa hapa awamu hii ni 1.9 trillion, zinazotakiwa ni karibu trilioni 4 na ukiniuliza sasa hivi utazitoa wapi sijui. Lakini kama alivyosema waziri, wamekuja na mawazo, nikaambia andikeni andiko tulijadili kama serikali tuone tunafanya nini, na hilo ni mawazo ya kujikusanya sisi wenyewe humu ndani. Lakini kwa vile tumejenga jina la nchi vizuri, nadhani watatokea tu wengine wa kutusaidia kama walivyotusaidia wengine walioko hapa European Union, Ufaransa na wengine, na huko mbele tutapata kutushika mkono. Wanasema penye nia kuna nini? Kuna njia ya kupita. Mliponikabidhi dhamana hii, kitu kilichoniumiza kichwa sana sana ilikuwa mradi wa bwawa Nyerere Hydropower, lakini na SGR. Kila nikiangalia mapesa yanayotakiwa pale nasema Mungu wangu, Mungu saidia Samia, nitapata wapi pesa hizi? Lakini kwenye nia pana njia. Leo SGR nina pesa mpaka ya loti ya 6 kufika Kigoma. Sikutegemea. Lakini kwa upande wa bwawa nadhani mwakani mapema mapema tunaanza kuliwasha na kugenerate umeme wa awali wa majaribio. Kwa hiyo ina maana tumekwenda vizuri. As long as tuna nia njema, basi ya mambo yatanyoka na Mungu atatusaidia. Kwa hiyo nimewataka waziri na sekta zinazohusika wakae watuletee alafu tuone. Lakini niseme jengine kwamba miradi hii mnavyoona imetimiwa na leo imetimia na leo mikataba inasainiwa, inapitia mambo mengi sana, mambo mengi sana. Napotangaza tenda, wakandarasi wengi sana wanaomba. Na leo nimefurahi hapa. Wakandarasi nimeona sura mchanganyiko, wageni wamo, wenyeji wamo, na zaidi kwenye REA wenyeji wengi zaidi. Nimefurahi sana. Sasa ila wakandarasi nitasema nao baadaye, lakini niseme hili ninalotaka kusema ni kwamba uchaguzi au uteuzi wa wakandarasi hawa umefanywa kwa umakini mkubwa sana. Sana tambua kuna wenzetu wengi ambao kila mtu alikuwa na mkandarasi wake mkononi na alipenda apate. Na kwa sababu hakupata, fitina ni nyingi. Mbio PPRA, mbio PCCB, mbio sijui wapi. Nenda, ule mradi usifanyike, uzuie kwa matakwa yake binafsi. Hatutakwenda hivyo. Ili miradi hii ifanyike haraka, ili tupate maendeleo ya haraka, tunahitaji maamuzi ya haraka. Unapokosa ukaenda PCCB, ukaenda PPRA, ukaenda sijui wapi, unazuia miradi kutokufanyika. Unazuia utendaji kwenda kwa haraka. Na wale wenye taasisi hizi, pimeni ndugu zangu, pimeni mnacholetewa. Sio mtu kakosa yeye tenda, mbio anakuja kwenu kila kitu kinasimama. Hapana. Tunataka decisions za haraka. Ule muda mradi kuchukua mwaka mzima hujapata maamuzi, hapana. Tukiamua pesa ipo, mradi uamuliwe, uende ukafanywe. Mtu kapata, hakupata, hakupata ina maana hakufikia vigezo. Kama angefikia vigezo angepata. Kwa hiyo niwaombe sana ndani ya serikali, regulatory authorities, pimeni yanayoletwa kwenu.
Msiturudishe nyuma. Msiturudishe nyuma kwa kipengee kwamba sheria inaruhusu kwenda PPRA miezi mitatu, kwenda wapi mara huo mradi tenda isimame, anza upya miezi mitatu mengine. Hapana, mimi sichukui hayo.